Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi, ya muallima Daud allimna, wa ya mufahima Suleiman fahimna, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mpendwa, tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, na hiki ni kikao cha fiqhi, na yataka ujue kwamba fiqhi tataghayyar bitaghayyuri zaman wal makan. Fiqhi ni ufahamu wa mwanachuoni, na ufahamu hubadilika kila kunapobadilika zama, na ufahamu hubadilika kulingana na sehemu ile aliyoko mwanachuoni. Kwa hivyo fiqhi, ufahamu wa mwanachuoni hubadilika. Leo mwanachuoni aweza akakwambia rai fulani katika masala fulani, kesho katika masala yale yale akakwambia rai tofauti na ile aliyokuambia ya kwanza. Kwa hivyo fiqhi hubadilika kulingana na zama na kulingana na sehemu. Na yataka ujue kwamba fiqhi ni rai na fiqhi ni aqwal, maneno ya wanavyuoni. Kwa hivyo ikiwa ni maneno ya wanavyuoni, basi ni lazima yatakuwa ni yenye kubadilika. Ikiwa ni rai za wanavyuoni, lazima zitakuwa ni zenye kubadilika kila kunapobadilika zama na kila kunapobadilika sehemu ama kwenda sehemu tofauti. Na ndiyo tukaona Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, mmoja katika wanavyuoni wakubwa, alozaliwa mwaka wa 150 akafa mwaka wa 204 min alhijra, alibadilisha rai wakati alipokuwa Baghdad. Aliasis madhhab, akawa yuko na madhhab yake Baghdad. Alipogura kwenda Masri, akawa ana madhhab mengine mapya ambao kwamba rai ni tofauti na ile rai ya kwanza. Yani rai alizokuwa nazo alipokuwa Baghdad ni tofauti na rai hizi alizokuwa alipokuwa Masri. Na lau angegura kwenda nchi nyingine, Amerika, angekuwa na rai nyingine. Kwa hivyo rai zinabadilika, kubadilika kwa zama na kubadilika kwa mahali. Na ndiyo Imamu Ahmad Ibn Hanbal, mmoja katika wanavyuoni naye ambaye kwamba tumtegemea, alikuwa hapendi watu waandike rai zake. Alikuwa akiwaambia, la taktub fa inni akrahu an aktuba rai, musiandike rai zangu, mimi nachukia. Alikuwa akitoa darsa, wanafunzi wakiwaandika zile rai zake, yawakataza, ambia musiandike rai. Na kwenye riwaya nyingine akawaambia, vipi muandike rai na mimi pengine kesho nitabadilisha rai kama hiyo? Yani rai ninapotoa ama mwanachuoni anapotoa rai, atoa kulingana kunasibiana na yule mtu anayemwambia, ama kulingana na ile sehemu aliyoko. Kesho anatoa rai nyingine kulingana na mtu mwingine, kunasibiana na dhurufu zake. Kwa hivyo rai zinabadilika, na hii kuonesha kwamba fiqhi ni rai za wanavyoni na aqwalul fuqaha, na maneno ya wanavyoni. Tuingie katika mada yetu ya leo ambayo kwamba ni mada muhimu katika mujtamaa wetu. Nao mada yenyewe ni je, mwanamke yuko na haki kuweka sharti kabla ya ndoa kwamba mumewe asioe mke mwingine? Je, yafaa? Na je, ana haki mwanamke kama huyo? Yani mwanamke, wewe umekwenda kuposa mwanamke, mwanamke akakwambia kwamba ndiyo nimekukubali, lakini niko na sharti. Sharti lenyewe ni kwamba mimi sitaki uke wenza, yani sitaki uongeze mke mwingine. Je, yafaa kuweka sharti kama hili? Hii ndiyo mada yetu ya leo, na nikasema kwamba ni mada muhimu kwa sababu jambo kama hili katika mujtamaa limeenea, na kwa maal asafu shadid, kwa jambo la kuhuzunisha ni kwamba madada zetu Pindi wanapopinga uke wenza, basi baadhi ya watu na hata baadhi ya mashekhe huwa ni wenye kuwakashifu na kuwakemea na wengine hata kuwakufurisha. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini ukatae uke wenza? Kwa hivyo hili ni jambo muhimu katika mujtamaa. Tunataka tuone wanavyuoni watuambia nini na fiqhi yasema nini katika masala kama haya. Masala kama haya wanavyuoni wametofautiana, na siku zote unaposikia wanavyuoni wametofautiana sema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu kuna rehma ndani yake. Ikiwa wanavyuoni wametofautiana, kutapatikana rai mbili, tatu ama nne. Kwa hivyo wewe uliosikia uko na haki ya kufuata rai ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya nne. Kwa hivyo ikiwa masala ya ikhtilafu, hiyo ni rahma. Ndiyo Sufyan Thauri alikuwa akisema, la taqulu ikhtalafa alulama bal qulu wasaa alulama, musiseme wamekhtalifiana wanavyoni, bali semeni kwamba wasaa alulama, wamesahilisha wanavyoni. Kwa hivyo ikhtilafu, kwa sababu wametofautiana wanavyoni katika haya masala, ni rehma kwetu sisi. Kwa hivyo tuangalie, je, yafaa mwanamke kuweka sharti kabla ya ndoa? Na sharti twajua kwamba ilzamu shay'un waltizam, maana sharti ni kwamba jambo kama lile ni walazimisha, na nyinyi upande zote mbili muwe mmelazimika na jambo kama lile, ama upande wa ule unaoambia lazima alazimike na lile sharti ambalo kwamba uliloliweka. Na kukosekanwa kwa sharti ni kuvunjika kwa ile akdi. Maadamu umeweka agreement kwamba mimi sitaki uke wenza, kwa hivyo hilo ni sharti limewekwa. Utakapolivunja sharti kama lile, basi itakuwa ile akdi imevunjika. Kwa hivyo sharti linapovunjika, ile akdi huwa imevunjika, yani agreement muloweka ya sharti kama lile imevunjika. Kwa hivyo je, yafaa kuweka sharti? Rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya jamhurul fuqaha, idadi kubwa ya wanavyuoni. Idadi kubwa ya wanavyuoni wao wasema kwamba kuweka sharti kama hiyo ni shartun batil, hiyo sharti ni batil, hakuna sharti kama hiyo kabisa kuweka. Kwa nini hakuna kuweka sharti kama hiyo ya jamhurul fuqaha? Wasema kwamba wewe umekhalifu ile haki ya dini aliyompatia mwanamume. Haki gani hiyo alopatiwa mwanamume? Wasema kwamba Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema uweni wanawake mathna wa thulatha wa rubaa, wawili, watatu na wanne. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikiwa amesema hivyo, kwa nini wewe unyime haki kama hii, umnyime mwanamume haki kama hiyo? Na ndugu mpendwa, aya kama hii inahitaji sharhi kidogo, kwa sababu aya kama hii imekuja katika siyaki ya mayatima. Lau utaifuatia aya kama hii ni Suratun Nisa kuanzia aya ya pili, utakuta inazungumzia kuhusu mayatima, na tafsiri ziko nyingi, lakini tutagusia tafsiri moja katika aya kama hini. Lau utaanza mwanzo wa aya kama hini, na jambo la kusikitisha ni mtu siku zote utakapomuuliza kwamba je, wafaa kuongeza mwanamke ama dalili ya kuongeza mwanamke ni ipi, utamsikia kuambia fankihu ma taba lakum minan nisai. Haanzi mwanzo wa aya, anawacha mwanzo wa aya, anaanza kati ya aya. Lakini tuanze mwanzo wa aya, tuangalie aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya Suratun Nisa aya ya 3 asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu hapa asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na ikiwa hamuogopi, ikiwa wa in khiftum, na ikiwa munaogopa alla tuqsitu fil yatama, kutowafanyia wema mayatima ama kuwafanyia uadilifu mayatima. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lau mwataka kuwafanyia wema mayatima, Fankihu ma twaba lakum minan nisai, waoweni mama zao. Yani yatima ni yule ambaye kwamba faqidul ab wa qasir, ni yule ambaye kwamba alokosa baba na ni mdogo, hajafikia umri wa kubalighi, huyo ndo aitwa yatima. Kwa hivyo ikiwa mwataka kuwafanyia wema mayatima, waoweni mama zao. Ma twaba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, na ikiwa mutaogopa alla ta'dilu, kutofanya uadilifu. Na kutofanya uadilifu hapa sio baina ya mke na mke mwingine, la. Wa in khiftum, tafsiri hii ni wa in khiftum alla ta'dilu, na ikiwa munaogopa kutofanya uadilifu, yani baina ya watoto wa mayatima, wale ambao kwamba ni mayatima na watoto wako, fawahidatan, basi baki na huyo mmoja, au ma malakat aymanukum, ama milkul yamin. Dhalika adna alla ta'ulu. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia dhalika, hilo la kubaki na mke mmoja, adna alla ta'ulu, ni jambo ambalo kwamba litawapelekea nyinyi musiwe na famili kubwa, kwa sababu ukiwa na famili kubwa, ukioa mke ambaye kwamba ana mayatima na wewe uko na familia yako na wazaa, familia itakuwa imekuwa kubwa, utashindwa kuangalia familia kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo atuambia fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Hilo ndio jambo ambalo kwamba, yani kubakia na mke mmoja ni jambo ambalo kwamba litawafanya nyinyi alla ta'ulu, kutokuwa na familia kubwa. Na hii ni tafsiri ya Imamu Shafi'i aliyosema dhalika adna alla ta'ulu ay la tukthir iyalukum, yani musiwe na familia kubwa. Kwa hivyo leo utaangalia aya kama hii imekuja kwamba tumfanyie wema yatima, na kumfanyia wema yatima ni kumuoa yule mama ambaye kwamba yuko na mayatima. Hii ni moja katika tafsiri, na wanavyoni mufassirina wametofautiana, lakini hii ni moja katika tafsiri. Kwa hivyo turudi katika mada yetu. Rai ya kwanza ya Jamhurul Fuqaha, wao wasema takuwa umekhalifu haki ya dini ambayo kwamba ilompa mume kwamba aowe wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo wao wasema sharti kama hiyo ni batil, hakuna sharti kama hiyo. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Sasa tusikize rai ya pili. Rai ya pili ni rai ya chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal, ambao rai kama hii ni rai mashhur. Chuo cha Imamu Ahmad wao wasema kwamba sharti kama hilo ni sharti sahih, ni sharti liko sawa, hakuna wasiwasi wowote, kwa sababu wahakikisha maslah ya yule mwanamke, kwa sababu ni maslah ya mwanamke kuambia kwamba uke wenza si utaki. Kwa hivyo ni sawa kuhakikisha maslaha ya mwanamke, na ni jambo ambalo kwamba wameafikiana na wameridhiana. Kwa hivyo ikiwa wameafikiana, mke amemwambia mume sharti kama lile na mume amelikubali, kwa hivyo wameafikiana na wameridhiana. Kwa hivyo wewe lako watakia nini ikiwa wao wameridhiana? Kwa hivyo chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wasema shartu sahih, hiyo sharti iko sawa, wafaa kumwekea mume sharti kama hilo kwamba hutaki uke wenza. Tuangalie ama tusikize hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anil Miswaru ibn Mahrama. Huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni kijana wakati wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema, inna Aliya khataba binti Abi Jahli fasami'at bidhalika Fatima. Miswaru ibn Mahrama asema Ali alimposa binti ya Aba Jahl. Fasami'at bidhalika Fatima, Fatima akapata habari. Akapata habari ya nini? Kwamba mumewe amemposa binti ya Abu Jahl. Faatat Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Fatima akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni babake.
Akamwambia, inna qaumaka yaz'umuna annaka la taghdab libanatik. Fatima amwambia nini? Amwambia nani? Amwambia babake. Amwambia kaumu zako ama maswahaba wako wanadhani kwamba wewe huko na utungu na mabanati zako. Wa hadha Aliyu nakihu binti Abi Jahl, huyu Ali bwanangu yuataka kumuoa binti ya Aba Jahl. Miswaro ibn Mahrama asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda mimbar akamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatoa tashahudi, kisha akasema amma ba'd ankahtu Abal As ibn Rubai'a fahadathani wa sadaqani wa wa'adani faawfa li. Asema Miswaro ibn Mahrama, Mtume alipanda mimbar akasema ankahtu Abal As ibn Rubai'a, nimemwozesha Abal As ibn Rubai'a. Abal As ibn Rubai'a nani? Ni mkwewe ambaye alomuoa Zainab. Asema Miswar ibn Mahrama, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbar akamsifu Abal As ibn Rubai'a sifa zote akamwagia, wala hakumsifu Ali, yani akamsifu peke yake katika mimbar. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inna Fatimata bid'ata minni akrahu an yasuaha. Akasema kwamba hakika Fatima bid'ata minni ni kipande kutokana na mimi, akrahu an yasuaha, mimi nachukia an yasuaha, anapofanywa jambo baya, yani akifanywa jambo baya na mimi nachukia, ni mwanawe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nachukia atakapofanywa jambo baya. Na kwenye riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba inna Fatimata minni wa inni akhafu wa inni atakhawafu an tuftana fi diniha. Kwenye riwaya nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ka Fatimata minni, ni wangu, wa inni atakhawafu, na mimi naogopea an tuftana fi diniha, sija akafitinika katika dini, yani sija akafanya jambo ambalo kwamba ni kinyume cha sheria ya dini. Wallahi, Mtume akaendelea asema wallahi la tajtami'u binti rasulillahi wa binti aduwillah inda rajulin wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaapa akasema haiwezekani binti ya Mtume na binti ya Aba Jahli aduwillahi wakusanyike katika kwa mume mmoja. Miswar ibn Mahrama asema fataraka Ali al-khitba, Ali hakumposa tena yule binti Aba Jahli. Na kwenye riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, lau wampenda basi muwate binti yangu ama umuoe huyo. Yani Mtume amwambia muache binti yangu umuoe huyo. Kwa hivyo hapa Nana Fatima yuakataa nini? Yuakataa uke wenza. Nana Fatima ambaye kwamba ni mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume naye akasimama na yeye kukataa uke wenza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa atuonesha kwamba yeye yuko pamoja na mwanawe, maadamu mwanawe atukia ule uke wenza, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama na yeye. Na sisi na tusimame na wale ambao kwamba mfano wa Fatima, ikiwa wapendelea uke wenza hakuna neno, lakini anaichukia uke wenza, basi lazima tusimame na yeye, wala sio kumkashifu na kumtukana na kumtusi, na wala sio kwamba wapinga halali waiharamisha. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi rawahu Muslim an Sa'id al-Khudri asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Khaibar pamoja na maswahaba. Walipofika Khaibar wakawa wako na njaa sana. Walipokuwa na njaa hakuna chakula isipokuwa wakapata kitunguu saumu.
Wakakata kitunguu saumu wakawa wanakula. Basi wakala sana kile kitunguu saumu. Walipoingia msikitini, msikiti umejaa harufu ya kitunguu saumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, nani alokula huo mti ambao kwamba wenye harufu mbaya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, mwenye kula mti kama huo basi fala yaqrabanna musallana, asiingie msikitini. Masahaba wote walipotoka wakawasema kwamba hurrimat hurrimat, yani Mtume ameharamisha kula kitunguu saumu, Mtume ameharamisha. Mtume akapata hizo habari. Alipopata hizo habari akapanda mimbar akawaambia, ya ayuha nasu, enyi watu, hani mimi sina haki kuharimisha kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekihalalisha. Walakini akrahu rihaha, lakini mimi nachukia ile harufu yake. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitunguu kula ni mubah, lakini asema kwamba ni makruhu kwake yeye. Na kupinga uke wenza sio kwamba umeharamisha kwamba kusiolewe wake zaidi ya mmoja, la, bali kwa jambo kama lile wewe walichukia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka kaidi katika jambo mubah, na hapa na Fatima ameweka kaidi katika jambo ambalo kwamba pia ni mubah. Kwa hivyo hakuna makosa. Kwa hivyo rai ya kwanza wao wasema kwamba sharti hiyo ni batil, hakuna kuweka sharti kama hiyo, na umekhalifu haki ambayo haki ya dini ambayo kwamba alopewa mwanamume. Rai ya pili wao wasema shartu sahih, iko sawa na hakuna wasiwasi wowote, na hizi ni rai za wanavyoni. Uko na haki kufuata rai ya kwanza na uko na haki kufuata rai ya pili. Wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.